Washtakiwa 44 kati ya 57 wa kesi ya kuchoma moto ofisi ya serikali ya kijiji cha Sofi wilayani Malinyi mkoani Morogoro wamefutiwa mashtaka na kuwa huru, huku wabunge wa Chadema Suzan Kiwanga wa Mlimba na Peter Lijualikali wa Kilombero na wenzao 11 bado wana kesi ya kujibu. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama ya hakimu mkazi Morogoro, wakili wa upande wa mshtakiwa Fredi Kalonga amesema washtakiwa 44 hawana ushahidi wa nguvu utakaowatia hatiani na mahakama kuwaachia huru na wabunge.
Kwa ufupi, shauri leo lilikuwa inakuja kwa ajili ya usikilizwaji wa hoja za awali, yani preliminary hearing. Washtakiwa wote 57 walipaswa kusomewa hizo hoja za awali, lakini upande wa jamhuri umeonesha kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri dhidi ya washtakiwa 44 kati ya washtakiwa 57. Kwa hiyo washtakiwa hao 44 wameachiwa huru na shauri litaendelea. Sisi kama mawakili tutaendelea kuwawakilisha washtakiwa 13 waliobaki, na shauri limepangwa kuendelea kwa ajili ya kubadilisha hati ya mashtaka na kusoma maelezo ya awali tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2018 hapa mahakamani. Jamhuri wao wana mamlaka ya kupembua ushahidi. Kwa hiyo wameangalia baada ya kupitia ushahidi uliopo wakaona kwamba wana ushahidi dhaifu dhidi ya watu 44 na labda wanafikiri wana ushahidi mzito dhidi ya watu hao 13. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupambana dhidi ya huo ushahidi wa watu 13. Kwa hiyo ndio sababu iliyowapasa kuwaondoa wengine 44. Katika hao 13 wapo waheshimiwa wabunge wawili, Mheshimiwa Lijualikali na Mheshimiwa Mama Kiwanga.
Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Ivan Msaki ameridhia ombi la kuwafutia mashtaka washtakiwa hao akiwemo diwani wa Mkula halmashauri ya wilaya ya Kilombero Clement Mjami.
Shukuru mahakama kwa kutuachia huru watuhumiwa tuliokuwa tumeshtakiwa watu wa 44 na wakabaki wenzetu 13. Hatujui wenzetu kama watakuwa wanajadili vipi mpaka hivi sasa.
Mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa namna kipekee sana kwamba katika wale washtakiwa 57 nimekuwa miongoni katika wale 44 waliofutiwa mashtaka. Lakini kwangu hili ni funzo. Naona ni dhahiri kabisa kwamba kuna ushahidi dhaifu na duni sana ambao serikali yenyewe imeamua kujikosoa kwa kile ambacho wametufanyia toka walipotukamata, walipotutesa, kutuweka ndani hadi leo. Hatujazungumza lolote, hatujajitetea kwa lolote, wao wenyewe wamejikosoa na kujiona kwamba wamekosea.
Kesi imeahirishwa hadi Aprili 24 ambako washtakiwa 13 wakiwemo wabunge hao kesi yao itaanza kusikilizwa.